Bibi yangu has never even addressed. Bibi yangu sio malaya. Chai imeiva. Bibi yangu sio malaya. Ah, wacheni atakuwa live. Tulieni. Akiwa live mniambie. Samir akiwa live mniambie. Hata sasa ni kazi yake I want to do. I want to mind Samir for a living. Sitaki hata kuongea mingi. Guys, I'm telling you, give me a benefit of doubt. Naenda kwa kina Samir. Driver wake ameniambia jina, kila kitu nimeandika hapa. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya usiku yote. Kila kitu nimeandika hapa. Hii naenda nayo location, village venye naitwa, boma venye naitwa, jina mamake, jina babake, kila kitu kwa hapa. I'm going to Kisii County. Tulia. Na mtu amini. Mtu anatusi aje bibi yangu? Bibi yangu hajai ongea. Bibi yangu hajawahi ongea. My wife has never addressed anybody. Why was Samir addressing my wife? Mwanaume ameshindwa kuoa, kazi ni kupewa wasichana wa Kenya ukimwi, unarudi US. Who doesn't know Samira kuna ukimwi? Ha? Kazi ni kuja kujifanya venye anapenda wasichana. Kwanza Sabrina, nendeni mjipime. Captain Samira kuna ukimwi, endeni mjipime. Endeni mjipime. Hivyo tu, endeni mjipime. Nimewambia mapema, endeni mjipime. Hiyo takataka inakuja aje inani address? Ina address bibi yangu? Ha? Imezoea kulala na mama Laya, anapea demu 10,000 anadinya. Anapea alidinya mpaka ule Lucy. Ule Lulusi wa KRA, sijui KRA. Alafu anakuja kutusi bibi yangu. Captain Samir, kumamako wewe, kumamako. Kumamako kabisa mara 10. Unatusi bibi yangu. Baba yako amekonda ni kifo inaua ushago. Baba yako ukimwi imekula inakune kufa inakufa. Mama yako ameuza kuma kwa kijiji akachoka. Wewe unakuja kukunitusia bibi. Taka taka kumamako wewe. Anapeta amekondeshwa na nini umbwa hii? Ha? Kumamako. Alafu inakuja kuitusia bibi. Zoea matakataka unadinya. Leave my wife alone. Leave my wife alone. Sawa sawa. Leave my wife alone. Hata in fact there was no way I had addressed Captain Samir. Nilikuwa nimeacha hizo Captain Samir ni zile takataka hata yuko US by the way. Captain Samir hata yuko US. Ni zile takataka zilienda kukua mechanic Sudan. Hata hapo nakuja kuniadresia bibi. Wewe ngoja Samir. Picha yako niko nayo. I'm telling you. Tulia. Mimi bwana guka yangu alikuwanga mganga mkubwa huku Ushago. Wewe tulia. I want to teach you a lesson. Guys, hakuna vile Samir angetusi. Mimi hata jana sikuwa live. I was not live yesterday. I was not live anywhere. Nilishuka kwa live Evans na hivyo ndio nilizima simu. I had a very serious issue the whole of yesterday. I was not even, though even those who ordered their clothes ndio hizi hapa. Venye ziletwa mzigo venye leta hapa sijapack anything. Iko hapa yote. Sijapack anything. Venye nitoka tu soko hivi nikaweka hizo vitu chini, I had to attend to other things. I was never live anywhere. Alafu kuma mama yake inakuja kunitusia bibi. You mention names. You think Samira una maisha. Kama boma yenyu inakaa boma yenye watu walihama. Kazi ni kupea wasichana pesa na kuwadinya, kuwalamba kuma. Wewe ni umbwa. You are a very useless man in the society. Tofauti yako na mali safi ni labda wewe unahamusha. Hakuna kitu kingine. Taka taka. Mtu analinda watu wako na ukimwi US. Anakuja kupea wasichana wa Kenya ukimwi alafu natusia bibi. Captain Samir, tutapatana. Kulo ni mbaya. Mimi ni mbaya. Na hata ubaya wangu ijakuja. Tulieni. Tulieni tu. Mimi sina wasiwasi. Sawa, tulieni. Si alitusi bibi yangu. Baba yake si ndiye ile ukimwi inaua ushago. Mama yake pia vile vile. Nakuja kuanika hapa. Tulia. Nakuja kuanika hapa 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 kwa hii platform. You will live to respect other people's families. Hakuna kitu kama hii. Mimi siwezi kaa hapa alafu mama laya ingine yenye inapewa wasichana ukimwi left right and center inatusi bibi yangu. Malaya ingine yenye kuna ukimwi left right and center inatusi bibi yangu. Sawa. Sawa sawa. No problem. Sina ubaya leo asubuhi, okay? Yeah. Sina ubaya leo asubuhi.
Yesterday I got baptized. Sina ubaya. Sina ubaya leo asubuhi. Lakini tulieni. Sina kwa kina Samir mnataka kuona venye kunakaa. Ha? Sa, unless ajenge saa hii. Hata unless aweke hata fence saa hii. Okay? Yeah. Labda aweke hata fence kwao saa hivi inaongea. Tulieni. Tulieni. Hizi mtu hawezi tusi bibi yangu hivyo. Ati kuma bibi yako lo, sijui kuma guys. Guys. Liz is barely 20, sijui 21, 20 years old, 21 years old. Alafu takataka malaya mwenye kuna ukimwi. Captain Samir anakuja kuanza kuniadresia bibi. Takataka ya sewage. Takataka yenye hata mtu hawezi pia kuuma, analala na zile nini desperate people. Sawa. Msikuwe sina ubaya this morning, okay? Sina ubaya this morning. Anything I'm going to do, but mimi mtu asini advice. Mimi, you know, you guys know I don't take advices. Okay? I do what I want to do on personal levels. Hizo ni ujinga. Hizo ni sasa siangeni tu mimi kwani nini mimi ni mtu nimetusiwe TikTok mpaka nimeweka matusi kwa forehead. But why was Captain Samir addressing my wife? Anaweza oa. Captain Samir, you are twice older than me. You are twice older than me. Niliona ID yako. You are 30, is it 41 or 39 years old? 39 years old. Okay? I'll be 39 years old in the next 14 years. When my son will be in class 8. Unanisikia vizuri? Ndio nitakuwa 39 years old. Kijana yangu akiwa class 8. Wewe uko hapo unani address. My wife is 21 years old. You are exactly the same age years old as my wife. Twice. At 49, is for not at 49. At 49 years old, Samira na address. Mtu hujaoa, watoto wote umepeana wanawake mimba ukapeleka Illuminati, hakuna mtoto uko nao, hakuna damu yako nje, uko hapo kazi ni kudinya mamalaya. Mamalaya na unapewa pesa, unapewa ukimwi, unapewa pesa, unapewa ukimwi, unapewa pesa. Samir, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga kabisa kumamako. Kumamako wewe. Wewe ngoja uone. Hiyo nakuja kuleta hapa mama yako na babako hapa kwa hii platform. Hapa. Na Samira akiwa live mnipigie. Sawa? Ya, akiwa live mnipigie. Sikuwa nataka kupigana na mwanaume lakini tulieni sasa. Hizo ni ujinga guys. My wife has never addressed any TikToker. Hata Liza kwange na haja na TikTok. She only scrolls TikTok. She only scrolls TikTok to see what is happening. See, I don't even remember when last was my wife live on TikTok. Alafu kumamake inakuja kuniadresia bi.